Ni leo, inawezekana.
Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu. Hata kabla tujaendelea siku hii ya leo, former President Uhuru Muigai Kenyatta amefikisha miaka 62. Jamani, tuchukue sekundi moja ama mbili hapo chini katika sehemu ya comment section tuweze kumuwish our fourth President of the Republic of Kenya, Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, happy birthday hapo chini katika sehemu ya comment section. Leo amefikisha miaka 62 na tunasherehekea na yeye kwa sababu ni kiongozi mzuri, amekuwa akituongoza kwa miaka 10 na wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta, utuambie unamkumbuka Uhuru Kenyatta na nini, kwa sababu hata hatukuona shida mingi kama hii ambayo tunaiona siku hii ya leo wakati wa utawala wake Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo unaweza kutuambia hapo chini katika sehemu ya comment section unamkumbuka Uhuru Kenyatta na nini, lakini pia unampenda Uhuru Kenyatta kwa sababu gani, lakini pia utuambie kama bado unammiss Uhuru Kenyatta wakati wa uongozi wake hapo chini katika sehemu ya comment section. Tukiangalia upande mwingine mtazamaji, sasa mambo yameanza kuchemka. Rigathi Gachagua mahali yuko sasa hivi ameshikilia tumbo hivi kwa sababu mambo yamechemka kuchemka. Maina Njenga jana alitangaza kwamba wanaenda kutangaza kingpin mpya wa Mlima Kenya rasmi, akiwa na Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa Mlima Kenya pamoja na viongozi wengine. Wanaenda rasmi kutangaza kiongozi mpya wa Mlima Kenya ama kingpin mpya wa Mlima Kenya. Sasa uniambie kama Rigathi Gachagua pale atapata nafasi. Kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na The Star, inasema kwamba Uhuru to hand over Mount Kenya Kingpin December. Huyo ni Maina Njenga ambaye aliweza kusema hivyo. Tuangalie. A major event to unveil the new Mount Kenya Kingpin will be held on December 31st, 2023, politician Maina Njenga said. Speaking exclusively to The Star, Maina Njenga disclosed that the event will be a mega one for the Mount Kenya region and would new beginning. Unaona mtazamaji, hii event itafanyika tarehe 31 Disemba. Kwa hivyo tukiamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 tutakuwa na new kingpin wa Mlima Kenya ambaye niko na uhakika 100 kwa 100 kwamba sio Rigathi Gachagua. Tutakuwa na new kingpin Mlima Kenya ambaye niko na uhakika 100 kwa 100 kwamba hawezi akawa naibu wa rais Bwana Gachagua. Unaona mtazamaji, ngoja tuendelee kusoma kwanza. According to Njenga, the event will be held in Nyeri County and will be graced by former President Uhuru Kenyatta. Unaona mtazamaji, hii event itafanyika kaunti ya Nyeri. Kumbuka kwamba hiyo ni home county yake Bwana Rigathi Gachagua. Itakuwa inafanyika home county yake Rigathi Gachagua, lakini nimekuambia kwamba niko na uhakika 100 kwa 100 kwamba Rigathi Gachagua haezi akatangazwa the next Mount Kenya Kingpin. Hiyo wasahau kabisa. We are going to invite everybody regardless of their political affiliations. The event will be a major one for our region and it is our time to stand together. Huyo ni Maina Njenga. Njenga, however, did not disclose whom Uhuru will hand over to. Naona hakusema ni nani ambaye hatakuja kupewa Mount Kenya Kingpin. We have heard Deputy President Rigathi Gachagua talk about the unity of Mount Kenya. We saw a section of people converging in hotels. We want to meet people in public, in broad daylight, and we want to see everyone represented. Huyo ni Maina Njenga. We want everybody to come as long as they are from the mountain. On whether Uhuru might hand over leadership to the Deputy President Rigathi Gachagua, Njenga said it is not about the one popular person but the people of Mount Kenya. Unaona mtazamaji? Alipoulizwa kama Uhuru Kenyatta ata hand over hiyo kingpin kwa Bwana Rigathi Gachagua ambaye ndio naibu wa rais, akasema kwamba hawataenda kuchagua mtu ambaye anasemekana kwamba ndio mkubwa, pengine ndio namba 2 Kenya. Hapana.
Watachagua mtu ambaye watu wa Mlima Kenya wanataka na mtu ambaye anaweza akaunganisha watu wa Mlima Kenya vile Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Kwa sababu huwezi ukaniambia William Samoei Ruto anaweza akaunganisha watu wa Mlima Kenya, not William Ruto. Huwezi ukaniambia Rigathi Gachagua anaweza kuunganisha watu wa Mlima Kenya na wakati Meru County wanafanya impeachment, wako na furugu, wako na vita, anasema kwamba hawataingililia mambo ambayo yanaendelea Meru. Anasema kwamba watu ache mambo ya Meru yafanyike huko Meru, sisi hatutaingililia. So ulimsikia Rigathi Gachagua akisema kwamba haingililii mambo ambayo yanaendelea kaunti ya Meru. So huyo hawezi kuwa kingpin wa Mlima Kenya definitely, kwa sababu huyo mtu ambaye kuna sehemu ambazo anasema kwamba mambo yao hataangalia, hakuna vile ataweza kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Ni kama sasa vile Kalonzo Musyoka ni kingpin wa Ukambani, mambo yafanyike huko Kitui huko ndani, na alisema kwamba mambo ya Kitui huko ndani tunaachana nayo kwa sababu watu wa huko watadeal nao, na wewe ndio kingpin wa huko Ukambani. Kwa hivyo hai make sense. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unafaa kuangalia kila sehemu ambayo iko na shida. Kama sasa Raila Odinga eti asema kwamba mambo ya Siaya ama mambo ya Kisumu sitaangalia, Anyang' Nyong'o ataangalia, mimi nitafocus na mambo ingine, na yeye ndio kingpin huko, so anafaa kuangalia kila kitu ambacho kinafanyika huko. Kwa hivyo Gachagua anasema ama Maina Njenga anasema kwamba hapa si hatutaangalia eti mtu ambaye ni popular, mtu ambaye anajulikana, sijui mtu ambaye ni namba 2 Kenya. Hapana, tutaangalia mtu ambaye watu wa Mlima Kenya wanataka. Okay. The leader said the event is still in discussion and the planning committee will officially send an invite to Uhuru. We are talking to Uhuru as we speak, and the date and time of the event will be announced soon. We have roughly 1.5 months, and by the end of the year mambo itakuwa sawa, yatakuwa sawa. Okay. Concerning a new political outfit dubbed Kamwene, Njenga said the Azimio la Umoja Brigade is fully in and shouldn't be a concern. We are focusing on Mount Kenya. Most of our leaders were rejected. We want Kenyans to elect the leaders they want without fear. Most of the leaders in parliament don't understand matters, which is. He noted that within the government there is no need to have shares, as the Kenya Kwanza administration has a mandate of uniting the country and keeping its promises. Naona mtazamaji, the country is not about Ruto, Gachagua, Uhuru or myself. It is about the people, which the skyrocketing prices of commodities people have to, or with the skyrocketing price of commodities, people have to end the consequences. Mtazamaji, hapo Maina Njenga ameweka kila kitu wazi kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, mwaka ukiisha, yani siku ya mwisho ya mwaka wa 2023 ndiyo itakuwa ama ndiyo siku ambayo itakuwa kubwa sana kwa watu wa Mlima Kenya, kwa sababu watakuwa wanapata kingpin mpya na Uhuru Kenyatta atakuwa ana hand over power kwa huyo kingpin mpya ambaye atakuwa wa Mlima Kenya, ambaye nimekuambia kwamba kwa njia moja ama nyingine ama kwa namna yoyote hawezi akawa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Hawezi akawa Rigathi Gachagua. Hiyo nayo sahau kabisa. Rigathi Gachagua hawezi kuwa. In fact before hiyo siku watu wengi watakuwa si umeona mtazamaji, asubuhi nimekuambia kwamba Moses Kuria amemwambia Rigathi Gachagua kwamba mambo ambayo anayafanya, angalia tu hapo kwa screen. Anamwambia kwamba Rigathi Gachagua, wewe ndio unahusika na vita ambayo inaendelea kaunti ya Meru, gavana kuweza kutolewa. Na akamwambia kama unatafuta kingpin hivyo, ujue kwamba hakuna kitu utapata. Unaona mtazamaji? Anne Waiguru pia akazungumza. Millicent Omanga pia akazungumza, isipokuwa Millicent Omanga si wa Mlima Kenya, lakini huyu alikuwa anazungumzia sasa kuhusu impeachment yake Kawira Mwangaza. Lakini ukumbuke kwamba kuna ile event ambayo Rigathi Gachagua alifanya huko kaunti ya Nyeri, ambapo alikutana na golf. Alikuwa anasema kwamba ni mkutano wa golf sijui club.
Lakini ilikuwa mkutano wa kisiasa kwa sababu tuliona alilist wabunge, MCAs, MPs, governors, senators wote ambao walifika pale. Lakini tukanotice kwamba kuna viongozi ambao hawakufika pale. Sana sana wale viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto. Tunazungumzia watu kama Susan Kihika, tunazungumzia watu kama Anne Waiguru, tunazungumzia mtu kama Moses Kuria, tunazungumzia mtu kama Kimani Ichung'wah pamoja na Ndindi Nyoro. Hao wote hawakuweza kufika kwa hiyo event yake Rigathi Gachagua ambayo alifanya huko kaunti ya Nyeri. So hiyo inatuonesha wazi kwamba sasa hivi Mlima Kenya watu wameanza kugawanyika, na kuna wale ambao wanamwamini Rigathi Gachagua, lakini pia kuna wale ambao wako na William Samoei Ruto na wale ambao wanaona kwamba Rigathi Gachagua sio kiongozi mzuri na hawezi akaongoza Mlima Kenya. Kwa hivyo ukisikia Maina Njenga akisema kwamba tarehe 31 wanakuja kutangaza new kingpin, usimweke Rigathi Gachagua pale. Yaani Rigathi Gachagua usijaribu kumweka pale. Sasa hivi wale viongozi ambao wanaweza wakatajwa kama kingpin wa Mlima Kenya, of course Maina Njenga ni mmoja wao, kwa sababu tumekuwa tukiona vile Maina Njenga amekuwa akifanya. Maina Njenga ni mmoja wao. Kuna pengine Jeremiah Kioni, Martha Karua, ama mtu kama nani? Mtu kama Mwangi wa Iria, ama hata Uhuru Kenyatta aseme kwamba aendelee, kwa sababu hata mimi naona kwamba Uhuru Kenyatta tu ndio anawezana na kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Sidhani kama okay, sijasema kwamba wao wengine hawawezi, lakini Uhuru Kenyatta atakuwa the best kama angerudia tena, ama kama angeambiwa kwamba wewe endelea tu kuwa kingpin wa Mlima Kenya na akubali, nadhani kwamba ingekuwa the better kwa watu wa Mlima Kenya. Lakini ukimtoa Uhuru Kenyatta, pengine Maina Njenga, Kimani, Maina Njenga, mtu kama Mwangi wa Iria, Martha Karua na Jeremiah Kioni, nadhani kwamba hao wote wanaweza wakatengeneza Mlima Kenya nzuri kabisa, kwa sababu hata hiyo Kamwene, hao ndio viongozi ambao wanaongoza hiyo Kamwene. So mtazamaji, tungoje tuone, lakini hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, unadhani kwamba Rigathi Gachagua kweli ataweza kuchaguliwa kama kingpin wa Mlima Kenya? Wewe ukiangalia tu, ukipima tu, unaona kwamba Rigathi Gachagua anaweza akachaguliwa kweli, na Uhuru Kenyatta anaweza akampea Rigathi Gachagua powers sasa za kuwa kingpin wa Mlima Kenya? Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini cha msingi leo ni birthday ya Uhuru Kenyatta, kama vile nilikuwa nimekuambia, unaweza ukamwish happy birthday Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni fourth president of the Republic of Kenya hapo chini katika sehemu ya comment section, na tutakuwa umetisha kabisa. Mimi najulikana kama Jtany, in Jtany Daily Politics. Usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe, kutana na notification na kuweza kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Kwa sasa bye bye. Tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics.